Trump wa Marekani amesisitiza tena juu ya mpango wake wenye utata wa kulichukua eneo la ukanda wa Gaza katikati ya ukosoaji kutoka pande zote ulimwenguni kuhusiana na pendekezo hilo. Hatua hii ya Trump inachukuliwa na baadhi ya wafuatiliaji kama iliondoa kabisa uwezekano wa suluhu ya mataifa mawili iliyopigwa debe kwa kipindi kirefu. Lilian Mtono na maelezo zaidi.
Rais Trump ameandika hii leo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth akisema Israel ndiyo italikabidhisha eneo hilo la ukanda wa Gaza kwa Marekani baada ya mapigano kumalizika. Akaongeza wala jeshi lake halitahitajika kulitekeleza hilo. Trump ameongeza kuwa hadi Marekani itakapoichukua Gaza tayari Wapalestina watakuwa wamepata mahali pengine pa kuishi ambako ni salama na pazuri zaidi, tena wakiwa na nyumba nzuri na za kisasa. Hakuishia hapo, akasema rais huyu wa Marekani kwamba Wapalestina hao watakuwa na fursa ya kufurahi na kuwa huru. Anatoa matamshi haya wakati hii leo waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz akiwa ameliagiza jeshi kusimamia utaratibu utakaowawezesha watu wa Gaza kuondoka kwa hiari. Ikumbukwe Rais Trump alitoa wazo kwamba Misri na Jordan ambao ni majirani wa ukanda wa Gaza wawachukue wakazi wa eneo hilo waliorejea nyumbani baada ya kukimbia vita kati ya Israel na Hamas. Lakini Cairo, Amman na Umoja wa Nchi za Kiarabu wakasema hilo kamwe halitawezekana. Mapema leo umoja huo umefanya mazungumzo na waziri mkuu wa Palestina Mohammad Mustafa na maafisa wengine wa Kipalestina mjini Cairo kujadili suala hilo, ambapo alimweleza katibu mkuu wa umoja huo Ahmed Gheit kuhusiana na kinachoendelea sasa kwenye ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Baada ya mkutano huo, mwakilishi wa kudumu wa Palestina kwenye umoja huo Muhanad Al-Akluk aligongelea msumari kwa kusema Wapalestina hawataondoka kwenye ardhi yao.
لن يغادر.
Watu wa Palestina hawatahama, hawataondoka.
هذه أرضنا وهذه سماءنا وهذه أجواءنا.
Hii ni ardhi yetu na hili ni anga letu. Hatuna mpango wowote wa kuzungumza iwe na Israel ama sio Israel kuhusu kuwaondoa Palestina kwenye ardhi yao.
لن نلتفت إلى أي خطط، سواء خطط إسرائيلية أو غير إسرائيلية، بتهجير الشعب الفلسطيني من أرضه.
Shirika la kimataifa linalofuatilia mizozo la International Crisis limesema tangazo hilo linamaanisha moja kwa moja kwamba hoja ya suluhu ya mataifa mawili katika mzozo kati ya Israel na Palestina kwa sasa imezikwa kwenye kaburi la sahau. Mkurugenzi wa shirika hilo kwenye eneo la Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, Joost Hiltermann, alipozungumza na DW mjini Cairo, amesema hoja hiyo kwa sasa ni sawa na mgonjwa taabani anayehitaji msaada wa oksijeni ili aendelee kupumua. Amesema wazo hilo halitekelezeki hata kidogo, na kuongeza kuwa itakuwa vigumu kulirejesha suala la suluhu la mataifa mawili kwenye uwanja wa kimataifa. Waziri mkuu wa zamani wa Israel Ehud Barak naye amepuuzilia mbali tangazo hilo la Trump na kulifananisha na ndoto, huku Hamas wenyewe wakisema ni tangazo linaloonyesha nia ya kuikalia Gaza.
Shukran sana Lilian Mtono kwa ripoti hiyo. Maandalizi ya mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Marekani Donald Trump, ambao pamoja na mambo mengine utaijadili vita vya Ukraine na Urusi, yapo katika hatua ya juu, huku shambulizi la kuvuka mpaka la Ukraine likiwaua watu watatu katika kijiji kimoja kilichopo katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi. Sudi Mnette na taarifa kuhusu vita vya Ukraine na Urusi.
Shirika la habari la umma la Urusi RIA limemnukuu mkuu wa kamati ya masuala ya kimataifa katika bunge la Urusi Duma, Leonid Slutsky, akieleza kwamba mkutano huo unaweza kufanyika kati ya Februari hii au Machi. Slutsky alikataa kutoa ubashiri wake wa siku gani hasa mkutano huo unaweza kufanyika. Viongozi hao wawili, Trump na Putin, wote kwa nyakati tofauti wameonyesha nia ya kufanya mkutano ambao ajenda zake ni pamoja na udhibiti wa silaha za nyuklia na bei ya nishati duniani pamoja na lengo lililotajwa na Trump kuifikisha mwisho vita vya Urusi na Ukraine. Katika mkasa mwingine, watu watatu wamefariki dunia baada ya kufanyika shambulizi la drone katika kijiji cha mpakani kilichopo katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi. Taarifa mamlaka ya eneo hilo zinasema waliouawa ni watoto wawili wa umri wa chini ya miaka 18 na mtu mzima mmoja. Shambulizi lililenga kijiji cha Logachevka katika eneo la Belgorod ambalo lina kivuko cha mpaka na mkoa mwingine wa Kharkiv wa nchini Ukraine. Katika tukio lingine linalofanana na hilo, droni ya Urusi imeshambulia wilaya ya Kiviski ya Kharkiv kwa kulenga moja ya soko kubwa la Kharkiv. Takriban mabanda 100 ya biashara yameharibiwa. Natalia ni mmoja ya wajasiriamali walioathiriwa vibaya katika eneo hilo.
Носки, колготы. Магазина полностью нет. Все уничтожено.
Mimi ninamiliki duka la soksi na nguo za kubana.
Подойти и открыть магазин невозможно, потому что может упасть на голову.
Duka limeharibika kabisa, kila kitu kimeharibika. Haiwezekani kulifikia duka lilipo na kuona kilichomo ndani, kwa sababu vitu vinaweza kukuporomokea na kukuangukia kichwani, na matokeo yake yatakuwa mabaya.
Подойти и открыть магазин невозможно, потому что может упасть на голову, и тогда
Tunashukuru Mungu kwamba mashambulizi yametokea usiku.
и нас уже не будет.
Kama yangetokea mchana, tusingepona.
Слава богу, что это случилось ночью, а не днем, потому что уже нас бы не было.
Lakini katika kipindi cha takriban miaka 3 sasa, hatua ya Ukraine kufanya mashambulizi ya kuvuka mpaka kwenye vijiji vya eneo la Belgorod huko Urusi limekuwa kama jambo la kawaida. Na katika hatua nyingine, Ufaransa imewasilisha idadi kadha ndege za kivita aina ya Mirage 200 kwa lengo la kuisaidia Ukraine kulinda anga yake dhidi ya Urusi. Kupitia ukurasa wake wa X, waziri wa ulinzi wa Ufaransa alithibitisha kufanyika kwa jambo hilo akisema ndege zimewasili leo katika ardhi ya Ukraine pasipo kutaja idadi. Hatua hii ni baada ya Ufaransa kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine katika miezi ya hivi karibuni.
Ni ripoti yake Sudi Mnette, asante sana. Na wataalam wa kimataifa wanakutana leo na kesho mjini Paris nchini Ufaransa kwenye kongamano ambalo litajadili vitisho vya teknolojia inayokua kwa kasi ya akili mnemba. Baadaye Jumatatu na Jumanne, viongozi wa serikali kutoka karibu nchi 100 watakutana ili kuendeleza mjadala huo. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Maelfu ya watu wanatarajiwa katika hafla hiyo inayolenga kupata muafaka kuhusu teknolojia ya akili mnemba AI ambayo katika kipindi kisichozidi miaka 2 imesababisha mtikisiko kwenye sekta nyingi. Mkutano huo unalenga pia kuonyesha kuwa Ufaransa na bara zima la Ulaya ni wadau wa kuaminika katika teknolojia hiyo. Matarajio ya kongamano hilo la Paris ni kuanzisha sheria za kimataifa kwa ajili ya teknolojia ya AI kwa kuzingatia maadili, manufaa ya kiuchumi na kijamii, pamoja na kuchochea hamasa ya wananchi kuhusu matumizi halisi ya teknolojia ya akili mnemba katika maisha yao ya kila siku. Wanasayansi mbalimbali akiwemo Mfaransa Yann LeCun ambaye ni mkuu wa programu ya akili mnemba kwenye kampuni ya Meta inayomiliki mtandao wa kijamii wa Facebook watajadili leo na kesho kuhusu athari za teknolojia hiyo kwenye masuala ya kazi, afya na maendeleo endelevu. Jumamosi na Jumapili kutakuwa na mazungumzo juu ya athari za akili mnemba katika sekta za utamaduni kabla ya wakuu wa nchi na serikali kutoka karibu nchi 100 na wakuu wa makampuni ya teknolojia ya kimataifa kukutana Jumatatu na Jumanne. Hata hivyo, wataalamu wanahofia kuwa teknolojia ya akili mnemba inaweza kuhatarisha maisha ya binadamu ikiwa haitodhibitiwa, hasa wakati huu uwezekano wa teknolojia hiyo kutumiwa katika masuala ya utengenezaji wa silaha. Stuart Russell ni mkurugenzi mwenza wa shirika la kimataifa la usalama na maadili kuhusu AI.
It seems reasonable that particularly when it which could result from AI systems that are much more intelligent than humans and therefore much more capable of affecting the world.
Inaonekana ni busara kudai uhakika wa hali ya juu, hasa kuhusu hatari ya kutoweka kwa binadamu kutokana na mfumo wa AI ulio na akili kubwa zaidi na uwezo mkubwa wa kuathiri dunia.
It seems reasonable to ask for cast iron guarantees, not just, oh, we'll make an effort or trust us, we know what we're doing.
Haiwezi kutosha kusema tutajitahidi au tuamini tunajua tunachofanya. Badala yake tunahitaji uthibitisho wa wazi, iwe kwa takwimu au hesabu, unaoweza kuchunguzwa na kuhakikiwa kwa umakini.
Governments must require cast iron guarantees, either statistical evidence or mathematical proof. And anything short of that is just asking for disaster.
Kinyume chake tunajitakia janga.
Miongoni mwa viongozi wakuu watakaohudhuria kongamano hilo la akili bandia mjini Paris ni pamoja na makamu wa rais wa Marekani JD Vance, makamu waziri mkuu wa China Zhang Guoqing, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ni mwandaaji mwenza wa mkutano huo, ikiwa ni sehemu ya juhudi za Emmanuel Macron kuyashirikisha mataifa yenye ushawishi kutoka kusini katika mjadala wa teknolojia hii ambayo kwa kiasi kikubwa inaonekana kuwa uwanja wa ushindani kati ya Marekani na China. Siku ya Alhamisi, ofisi ya Macron imesema itamkaribisha kiongozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed Al Nahyan ili kujadili nia ya pamoja ya nchi hizo mbili kuhusu teknolojia ya akili mnemba AI.